1.5 degrees warming, we will see new risks emerging associated with sea level rise, permafrost degradation, biodiversity loss, water scarcity, more extreme weather and food insecurity.
1.55, ongezeko kubwa la joto kuwahi kurekodiwa duniani likielezwa kuwa na madhara makubwa ya kiuchumi, lakini pia kusababisha kwa kuyeyuka kwa mazalia ya bahari. Moja ya sera kuu nchini Tanzania ni uchumi wa buluu unaotokana na bahari. Je, kiwango hiki cha joto kinaweza kuathiri uchumi wa buluu? Hii ni Daily News Digital. Tuko na makamu mwenyekiti wa jopo la sayansi ya mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa, Dr. Ladislaus Chang'a, ambaye yeye leo atatueleza kiwango gani cha joto hasa duniani kimeongezeka na athari zake ni zipi na kipi hasa tunapaswa kufanya ili kuhakikisha tunaepukana na madhara ambayo yanaweza kutokea. Karibu Dokta.
Nashukuru sana. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuhabarisha jamii kuhusiana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, na ni muhimu kwa kweli sasa kuliko wakati mwingine wote kwa jamii kwa ujumla na kila anayeweza kufanya kitu kuendelea kutoa elimu na kuelimisha jamii kuhusiana na hii changamoto kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa. Katika tathmini ya sita ya Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabia Nchi, mojawapo ya taarifa tuliyoitoa ni kwamba endapo juhudi za makusudi hazitafanyika na jumuiya ya kimataifa, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba ifikapo mwaka 2030 mpaka 2052 ongezeko la joto duniani likafikia nyuzi joto 1.5. Sasa hii ni taarifa ambayo tuliitoa mwaka 2018. Sasa hivi karibuni wote mnakumbuka kwamba Shirika la Hali ya Hewa Duniani limeweza kutupa taarifa ya kwamba mwaka 2024 umevunja rekodi kwa kuwa mwaka wenye joto kubwa zaidi katika historia ya dunia, ambapo ongezeko la joto lilifikia nyuzi joto 1.5. Sasa kumbuke ya kwamba makubaliano ya Paris yalikuwa yanatutaka sisi jumuiya ya kimataifa kwa ujumla yetu tufanye kazi kwa bidii na tuweze kuimarisha mikakati yetu ya kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa ili kuzuia ongezeko la joto duniani lisizidi nyuzi joto 2.0, lakini kuwa na juhudi za makusudi kabisa kuzuia ili ongezeko hata lisifikie nyuzi joto 1.5. Lakini sasa hivi tunavyoongea, kwa taarifa ambayo ilitolewa na Shirika la Hali ya Hewa Duniani, inaonekana kwamba mwaka 2024 tumeweza tayari kufikia ongezeko la nyuzi joto 1.55. Kwa hivyo hii changamoto ni kubwa, inahitaji juhudi za makusudi na inahitaji kila nchi na kila mwanajamii.
Ni mikakati ipi ambayo sasa iliwekwa kuhakikisha kwamba joto hili linapungua?
Mikakati ambayo imewekwa imetafsiriwa vizuri katika makubaliano ya Paris, ambapo pia inazitaka hususan nchi zilizoendelea ambazo ndizo zinachangia na zilichangia kwa kiasi kubwa katika mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Kwa hiyo mikakati ambayo imeainishwa ni pamoja na kuzitaka nchi zote, lakini haswa zile nchi ambazo zimeendelea, ambazo ndio sababu kubwa ya changamoto kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani, ziweze kupunguza uzalishaji wa gesi joto kwa hali ya juu kabisa, na hii ikiambatana na kutumia nishati safi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara katika kuhamasisha na kuiasa dunia tuweze kuimarisha matumizi ya nishati safi hapa duniani, hapa Afrika na dunia mzima kwa ujumla. Kwa hivyo hili ni mojawapo ya suluhisho ambalo litapunguza kidogo ile changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa na hususa ongezeko la gesi joto na ongezeko sasa la joto duniani. Katika taarifa ya sita ya Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabia Nchi ambayo tulitoa mwaka 2014 kuelekea 18, ambapo sasa kulikuwa na taarifa maalum kabisa ambayo Iliombwa iandaliwe kuonesha ni namna gani na ni athari gani zitajitokeza endapo ongezeko la joto duniani litafikia nyuzi joto 1.5. Sasa katika hiyo tathmini ilionyesha kwamba endapo tukifika nyuzi joto 1.5, basi kuna uwezekano mkubwa mathalan katika uchumi wa bluu, matumbawe yakapotea kwa asilimia kati ya 70 mpaka 90. Hivyo ndio taarifa inaainisha hivyo. Lakini kama joto litafikia nyuzi joto, ongezeko la joto litafikia nyuzi joto 2.0, basi inawezekana kukawa na athari kubwa zaidi. Kwa hivyo athari zake ni hizo, nimetoa tu kwa mfano, lakini lingine inaainisha kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuongezeka kwa matukio ya hali mbaya ya hewa, kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio ya hali mbaya ya hewa. Sasa tafsiri yake unaweza kuona tu katika miaka hivi karibuni kumekuwa na ongezeko hilo tayari. Mathalani kwa sisi hapa Tanzania mwaka 2023 kuja 2024 tumekuwa na matukio mengi ya hali mbaya ya hewa ikiwemo kimbunga Hidaya na kimbunga Iari. Sasa matukio kama haya, kadri ambavyo joto litaendelea kuongezeka, basi yanatarajiwa kuendelea kuongezeka kwa ukubwa wake, lakini pia kwa idadi ya hayo matukio.
Sasa mbali na ujumbe au rais kuwataka watu kutumia gesi safi, labda nyinyi kama jopo mnawataka jamii nini ifanye hasa?
Sasa nikizungumza kama makamu mwenyekiti wa Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabia Nchi, sisi tuna kazi yetu kubwa ni kutoa tathmini ya nini mwelekeo wa mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia kuainisha mikakati au kuainisha njia bora na sahihi za kukabiliana na hizo changamoto. Lakini si jukumu letu sisi kusema ni njia ipi ambayo kila nchi inapaswa kutumia. Sisi kazi yetu kubwa ni kuainisha njia zote ambazo zipo, ambazo zinaweza kuwa ni bora na sahihi katika aidha kupunguza gesi joto au kuimarisha uhimilivu wa changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo sisi tunaishia hapo, lakini ukumbuke pia kuna mikutano hii mikubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi kwa maana ya Conference of Parties. Sasa kule ndio wanaangalia sera na njia ipi sasa wanachagua katika zile njia ambazo sisi kisayansi tumezifanyia tathmini na kuona sasa hii njia ni bora zaidi na ina athari, hii njia ina faida hizi na ina athari hizi. Basi sasa ni swala la nchi kwa ujumla moja moja na kwa ujumla wake kuangalia ni ipi ambayo inafaa zaidi katika mazingira husika.
Ushirikiano wa kimataifa katika kupambana na hii hali ukoje?
Ushirikiano wa kimataifa katika kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa kimsingi unaendelea vizuri, kwa maana ya kwamba kuna jitihada za pamoja zinafanyika katika kupunguza gesi joto. Kunakuwa na mikakati ya pamoja, kunakuwa na mipango ya pamoja na makubaliano ya pamoja, lakini kinachokosekana kwa tungependa kuona matokeo ya haraka lakini na vitendo zaidi. Kwa hivyo kinachoweza kukosekana ni ile hatua sasa ya kufanyia kazi yale ambayo tumekubaliana na yale ambayo tumeona kwamba yanafaa kufanyiwa kazi. Kwa hivyo naweza kuishia hapo kwamba mikakati inaenda vizuri, makubaliano yanakuwepo na ni ya pamoja, lakini bado tungetamani kuona kasi kubwa ya kufanya matendo.
Ipi athari ya kiuchumi sasa kutokana na hali hiyo?
Athari za kiuchumi, kwanza tuzungumze athari za maisha kwa ujumla, kwa sababu changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa zinasababisha upotevu wa maisha. Watu wanapoteza maisha. Hiyo ni swala kubwa ambalo linamtaka kila mmoja wetu kuchukua hatua stahiki kuokoa maisha ya watu na mali zao. Ndio maana unaona Katibu mkuu wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani ameanzisha mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi hapa duniani anafikiwa na huduma za tahadhari ya matukio ya hali mbaya ya hewa ili kuweza kuchangia katika kupunguza upotevu wa maisha na mali. Sasa ukija katika uchumi kwa ujumla wake ni kwamba inapotokea matukio ya hali mbaya ya hewa yakichagizwa na mabadiliko ya hali ya hewa, kunakuwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu lakini na mali kwa ujumla wake. Kwa hiyo athari zake ni kubwa sana.
Sasa ipi nafasi ya sayansi sasa katika suala zima hili?
Na nafasi ya sayansi ni kubwa sana kwa sababu ni sayansi pekee ndio inaweza kutupa majibu ya nini kinaendelea na nini inaweza ikawa ni mkakati sahihi na hatua sahihi ya kuchukua ili kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Na ndio maana kwa kuzingatia hilo kwamba hii changamoto haiwezi kutatuliwa bila mikakati na kuweka sayansi mbele, mwaka 1988 Shirika la Hali ya Hewa Duniani likishirikiana na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa vilikubaliana kwa pamoja kuanzisha jopo la kimataifa la sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, yani the Intergovernmental Panel on Climate Change, ili liweze kutoa majibu kwa wakati ule. Je, nini maana ya mabadiliko ya hali ya hewa? Nini kinasababisha mabadiliko ya hali ya hewa? Na nini mwelekeo wa mabadiliko ya hali ya hewa? Na nini athari za mabadiliko ya hali ya hewa? Na mikakati gani inapaswa kufanya kupunguza kasi ya mabadiliko na kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo ndio ulikuwa mchango wa sayansi tangu mwaka 1988 na bado unabaki kuwa muhimu leo kuliko jana na utabaki muhimu kesho kuliko leo.
Mwanasayansi huyu ametaja athari mojawapo ya ongezeko hili la joto la 1.55 kusababisha athari kubwa baharini, jambo ambalo kwa hapa nchini litarudisha nyuma sera ya taifa ya mwaka 2024 ya uchumi wa buluu kwa kuwa moja ya zalia muhimu baharini, tumbawe, kuweza kutoweka kwa asilimia 70 mpaka 90. Wacha nikueleze kidogo kuhusu matumbawe. Hii ni miamba inayopatikana chini ya bahari. Miamba hii hutokana na viumbe hai ambavyo hujulikana kama polipu za matumbawe. Miamba ya matumbawe ni miongoni mwa mfumo wa ekolojia yenye bayoanuai tajiri zaidi duniani. Matumbawe ni mwamba muhimu sana baharini ambao husaidia katika utalii, makazi ya uzalishaji wa viumbe, uvuvi na ni ulinzi katika pwani, lakini pia ni dawa, kwa maana baadhi ya viumbe vinavyozaliwa kwenye matumbawe vina kemikali ambazo huweza kutengeneza dawa. Matumbawe huchimbwa na kutumiwa kama vifaa vya ujenzi kwa kujenga nyumba na miundombinu mingine. Pia uhifadhi wa carbon, mwani zinazokuwa kwenye miamba ya matumbawe hufanya photosynthesis ambazo huchukua gesi ya carbon kutoka kwenye maji na kutoa oxygen. Hii inasaidia katika kudhibiti mzunguko wa carbon kwenye mazingira ya bahari. Makamu mwenyekiti wa Jopo la Sayansi ya Mabadiliko ya Tabia Nchi na Hali ya Hewa, Watanzania sasa hivi wanakutazama, hebu wape ujumbe, nini hasa wao binafsi wanaweza kufanya? Maanake tunakutegemea wewe, tunakutazama wewe huko level ya juu kabisa.
Wito wangu kwa Watanzania wote na Afrika nzima na dunia mzima ni kwamba tunahitaji matendo na tunahitaji kuwasikiliza viongozi wetu na hususa jitihada ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameanzisha na anaendelea kuhamasisha za kusisitiza dunia kwa ujumla wetu kujumuisha nguvu zetu kuimarisha matumizi ya nishati safi ili kuokoa mazingira, ili kulinda mazingira, lakini pia kupunguza kasi ya uzalishaji wa gesi joto na kuendelea kuimarisha umilivu. Kwa hivyo ni wito kwangu kwamba kila mmoja wetu pale alipo kuna jambo anaweza kufanya. Mathalan, kila mmoja wetu anaweza kupanda miti ambayo ni rafiki ya mazingira na kuitunza.
Huu itakuwa ni mchango mzuri kabisa wa kuchangia katika vita ya kupambana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Lakini vile vile matumizi sahihi na ya ufanisi ya nishati tulionayo pia ni mchango mzuri. Nasema energy efficiency. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba kila mmoja wetu ni swala la kujiuliza, mimi ninaifanyia nini Tanzania katika kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa mstari wa mbele kuihimili na kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo tusiulize Tanzania inatufanyia nini, lakini je, sisi kama Watanzania tunafanyia nini Tanzania yetu na mazingira yetu ili yaendelee kuwa bora leo na yaendelee kuwa bora kesho. Nafikiri ni jukumu la kila mmoja wetu na kila mmoja wetu analo jambo la kufanya.
Ni mwanasayansi Dr. Ladislaus Chang'a akizungumza nawe mtazamaji wa Daily News Digital. Kubwa hasa ni kuhusu namna gani unaweza kupambana na mabadiliko au na ongezeko la joto hapa duniani ambalo ameeleza limeongezeka kwa 1.5, lakini kwa Tanzania imeongezeka 0.7. Lengo hasa sisi tunataka ujifunze na ujue namna gani au ni athari zipi zinaweza kutokea endapo hautachukua hatua kwa haraka. Kutoka hapa hatuna la ziada. Mimi ni Zaituni Mkwama, nyuma ya kamera ni Wycliffe Mutayoba. Endelea kutufuatilia.